Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa sasa hivi yani, au kwa kipindi kile unaanza kutrend na Diamond na vitu kama hivyo, kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanamwambia Diamond kwamba si urudie huyu, inaonekana huyu sijua zile. Kwako wewe ulipokuwa unaona zile comment ulikuwa unafikiria nini? Na kuna namna ambavyo Diamond labda alikucheki kama na jengo.
Ah, no, sikufikiria chochote. Yaani nilikuwa naona tu wananchi wenyewe, mimi ambacho nashukuru sana, watu walitokea kunipenda.
Yes.
Yaani walitokea kunipenda sana, yani kwa nini sio Sara? Au wamesahau kwamba Sara ana mtu wake na Nasibu ana mtu wake. Kwa hata walivyokuwa wanamwambia mrudie huyu, ni vitu ambavyo haviwezekani, tayari na mahusiano yangu na nampenda mwanaume wangu na yeye tayari ana mtu wake, sijajua kama anampenda au vipi, hivyo wenyewe wanajua. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, ila wananchi sasa, ndio maana nimekwambia wananchi wenyewe wanakuwa wanataka majambo yao, ikiwa mengine hayawezekani. Kwa hiyo nilikuwa nasoma zile comment na cheka tu.
Kabisa. Ukipewa nafasi ya kusema bana mchagulie Diamond, ni alikuwa mwanaume wako lakini pia ni rafiki yako. Kati ya wazazi wanawake aliozaa nao, amuoe yupi? Wewe unaweza kumchagulia yupi kati ya ambao
Ili nilijibu hata Wasafi, nilisema mimi namchagulia Wema kwa sababu Nasibu ni mtu mmoja anataka mtu mwenye mikiki mikiki, yani mkali mkali, amuendeshe. Nasibu ukiwa mpole atakuendesha.
Kwa Wema,
Anakuendesha.
Kwa Wema vitu fulani vya moto.
Wema mwenyewe si unamuona kachangamka, sio mnyonge. Yaani wangeendeshana na hata kapo yao mliona, yani kwamba walikuwa wanaendeshana, yani wewe uniambie kitu na mimi sikwambii kitu. Na ndio maana mwanaume naye alikuwa anaonekana anampenda mwanamke. Lakini pale ukiwa mnyonge mnyonge anakupanda panda kichwani, hatari.
kwa Wema inge
Ingeenda, ila ndio sasa ndo mambo ya Mungu, huwezi kujua alishindwa na kitu gani.
kabisa. Kabisa. Lakini still wewe ungesimama kwa Wema.
Mimi nilimchagua hata Wasafi, nilisema Wema ndo alikuwa wanaendana.
Kabisa. Au wengine waendani.
Sijajua mi mapenzi yangu yalikuwa hapo. Au wengine siku ziende tu, sijajua. Mapenzi yangu yalikuwa hapo.
Kabisa.
Yeah.
Tabia gani ambazo huku Uswahilini umekuwa ukiziona, yani daire lazima ukutane nazo?
Huku shughuli. Huku shughuli, huku hawana Jumatatu, Jumanne ni vijora tu.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Jumatatu shughuli, Jumanne shughuli. Yaani huku watu hawana maendeleo. Huku kutunzana shughuli. Yaani kila siku ukilala ukiamka unasikia tarumbeta upande wa kulia, tarumbeta upande wa kushoto, huku hamna chochote zaidi ya hivyo. Uswahilini huku.
Kabisa.
Yeah.
Na Diamond alikuwa anakuja huku. Au na yeye alikuwa
Ananifuata kabisa huko ndani ndani, lazima anakuja.
akikosea njia anaingia chooni.
Lakini kwetu hakukuwa hivyo kiivo. Ila ndio hivyo. Uswahilini, Magomeni Uswahilini. Manzese Uswahilini, alikadhalika Tandale, Mwananyamala, na ndo mitaa yetu.
Kabisa. Lakini kuna namna ambavyo ulikuwa unampush kwenye muziki wake.
Ndio maana
Yaani kuna namna alikuwa anapata support yako ili yeye kwenda studio labda kupata labda nguo za kushutia na vitu kama hivyo.
simesema hata kamwambia alivaa kofia zangu, kitambaa changu alichojifunga.
Kwani pindi anaimba bado kamwambia bado mlikuwa na mahusiano?
Yeah. Sasa si ndo mpaka akaniandika.
Lakini ulikuwa unamnyanyasa. Kuna namna ulikuwa unamchiti kwa
Wewe unajua kumnyanyasa mtu kulivyo?
Ulikuwa ushajipata wewe. Yeye bado.
kuna namna ulikuwa unamchiti labda
Hamna kumnyanyasa mtu ni ku labda kumtukana, kufanyaje? Si kumnyanyasa hivyo.
mpaka anaimba ile ngoma ya hisia ujue. Yaani mpaka ikawaingia Watanzania na Watanzania mpaka wakukubali sio mchezo. Kuna namna ulikuwa unamfanyia. Hem, tupitishe kidogo.
Mambo ya mahusiano yana mambo mengi, unaelewa eh? Yeye unajua aliongea miaka yote kwa upande wake kwamba mwanamke alikuwa ananyanyasa, na mimi nimeongea kile ambacho nimeongea na watu wamekisikia. Sababu mimi nilivyo bwana. Mimi unaweza ukanifanyia kitendo, yani ukanichiti hapo ukanifanyia kitendo nikakuangalia sikwambii. Naweza nikafikisha hata mwaka nikakumbuka lile jambo afu na mimi nikakufanyia tukio, oh, si umesahau? Ukasema mimi nimekunyanyasa.
Kumbe wewe
Yaani mpaka nikija kukukumbusha kwamba ulifanya na mimi nimefanya, yani unaona kama nimekuonea. Ndio ilivyo. Alafu nilikuwa sijui kwamba unatakiwa pale pale mtu anapokufanyia jambo la moto ndo hapo hapo na wewe umfanyie. Mimi nakusubiri upoe. Ukipoa sasa ndio nakuja napiga jambo langu. Wewe ndio unakuja unasema sasa, kwani umenifanyia hivyo? Unaona kama nakuonea, kumbe ushanifanyia na mimi sikuonei.
kwa malipo ni hapa hapa duniani.
Malipo ni hapa hapa, ukifanya lazima ufanyiwe.
Tukio gani ambalo unalikumbuka kwenye mahusiano ambayo huwezi kulisahau?
Mahusiano yangu yote.
Na yeye haswa ambaye unasema kwa kweli kwa ni Moment nzuri au mbaya kati ya hizo mbili?
Kuna maana ni muda mrefu. Kuna nini, kuna wakati mmoja tulitokaga, tulikuwa company, mimi na rafiki yangu anaitwa Grace. Grace alikuwa na boyfriend wake anaitwa Santana Sante, na yeye Nasibu, na msichana mwingine rafiki yangu alikuwa anaitwa Salama. Kwa hiyo tulikuwa tuko kwenye gari ya huyo mshikaji. Tulikuwa nikwambia mimi nilikuwa napenda kutoka, tulikuwa tunapenda sana kutoka. Kwa hiyo nakumbuka ndo maisha inaanza. Maisha ya mwanzo ya Masaki ile. Yaani ndo mpya mpya, nafikiri ilikuwa imefunguliwa haina hata miezi mingapi. Tuendeni maisha. Sasa tukiwa nje watu walikuwa wamejaa sana hiyo siku, ilikuwa si sikukuu. Kwa hiyo kulikuwa hamna, yani hata pa kuweka mguu hamna kwa nje. Kipindi kile kuna swimming pool pale. Waaskari walikuwa nje wakawa wanashauri watu waende viwanja vingine, pale imekuwa too much sasa, yani watu wamejaa. Na mimi nina shauku ya kutaka kwenda maisha ndo mpya nijue. Nikawa naambia jamani tuingie hata dakika 5, wakawa wanasema hamna, sasa tutaingia pale tutakaa wapi? Na ikiwa maisha yenyewe watu wamejafu, hata askari wenyewe wameshauri kwamba nendeni mahali pengine. Hem, tujaribu kusikiliza. Akambia basi sawa, pakini gari nikojoe, mimi na mkojo, nikojoe pale. Maana tulikuwa tushakunywa. Akasema sawa, walipopaki ile gari mimi nikatoroka nikaingia mle ndani.
Ukawacha.
Afisa. Unajua mimi nilikuwa natoka sana kwa hiyo enzi za Bilkanas, wapi walinzi wale walikuwa Bilkanas, wengine walikuwa wako maisha wananijua. Kwa hiyo nilipofika upande wa VIP nikakuta bouncer ambao mimi nawafahamu. Kaambia naombeni niingie tu dakika hivi sababu watu walikuwa wako kwenye mstari, kwa hiyo mimi nikawapita. Sara bwana, nikadumbukia. Sasa nikiwa kule ndani nikajisahau kama nje nimeacha watu. Sasa na wale wakawa wanasema, wanamwambia yani Sara si ukoje? Kama vipi tuondokeni atarudi mwenyewe. Nasibu akagoma akasema na mimi nishusheni. Nitamsubiri hata hapa nje mpaka atoke, hatuwezi kumwacha. Kweli alishuka, akaingia ndani akawa ananitafuta, yani ananitafuta sana watu wengi. Yani akawa ananitafuta ananitafuta. Kwa hiyo wale wenzetu wanataka kuondoka, mtu na girlfriend wake kule nje. Ni kama sisi tukawa tumewazuia. Ananitafuta muda mrefu. Kwa hiyo wakati natoka sasa, nikiwa natoka nataka nipenye sasa chini chini nirudi kwenye gari, nakutana naye uso kwa uso mlangoni. Akawa amelalamika sana yani. Akawa hajaongea kitu. Kwa hiyo tulivyoondoka pale tukaenda sehemu nyingine. Tulivyofika ile sehemu nyingine nikaaga tena naenda kukojoa, akanifuata nyuma mpaka chooni. Kwa hiyo akasema hauendi tena kukojoa. Hauendi tena. Kwa hiyo hicho kitu ndo nakikumbuka.
Maliza
Sawa, I guess tumepata vitu vingi, tumeenjoy vya zamani, vipya na maisha yake kwa ujumla. Kama alivyosema, product mpya zinakuja.
Ya, kabla ya kumaliza nafikiri huu mwezi wa 10 mwishoni nitakuwa tayari. Hivyo vitu vitakuwa tayari na nawahakikishia kwamba ni vitu vizuri sana sana kwa sababu nimevinani kwa muda mrefu, nimevitumia mwenyewe, nimeviona ubora wake, na mimi sasa nataka niwaletee watu, nataka niwaletee wa Tanzania kwa sababu watu wengi wameniuliza kuhusiana na biashara. Kwa hiyo ndio hiyo hapo inakuja. Nawaletea dawa nzuri zitawasaidia. Hatukusikuwa na haraka nazo, kwa wakae tayari. Nafikiri ni mwezi huu wa 10 mwishoni kila kitu kitakuwa kiko sawa.
kabisa.
Yeah.
Najua unajua Diamond anachopitia kama ulivyodai mwenyewe, kama mzazi, kama yeye pia binadamu anajisikia vibaya. Pata nafasi ya kumshauri. Najua wewe umempigia simu, umemtumia message, lakini sasa hivi ukipata nafasi ya kumshauri unamwambia nini?
Mimi namshauri ukweli anaujua yeye. Na naamini pia mimi hana mambo haya. Nimekwambia anapenda wanawake sana. Kwa hiyo ninachomshauri asiwasikilize watu kwamba hayo maneno yamfanya ashindwe kufanya mambo yake. Hayo ni maneno tu kama maneno mengine ambayo amewahi kuyasikia nyuma. Yeye aendelee kupiga kazi, aendelee kufanya mambo yake. Mambo ya P Diddy awaachie wakina Justin Bieber. Yeye hayawezi.
Kwa nini unaamini kwamba ndoto ya Diamond kuwa tajiri namba moja ni kubwa sana, ambayo unahisi kwa namna nilivyokuwa nakusikiliza ni kama hawezi kuifikia? Kwa nini unaamini?
Sijasema hawezi, ila nimeona bado. Wewe namba moja. Unajua dunia kubwa iye. Mpaka hao watu wakikuandika wewe ni namba moja duniani. Ya, wewe kuna watu wangapi umewaacha? Kuna wacheza mipira huko wako huko nje sio kina nani. Matajiri wakubwa unajua hawajawahi kufikia kuwa namba moja mpaka leo.
Na taa watu wenyewe uwaga wanaofanya research uwaga wanaandika namba moja, ingawa wanakuwaga hawana uhakika 100%. Mpaka leo namba moja hajajulikana ni nani. Pengine yupo tu mahali na pesa zake, afu hataki kujulikana. Kwa hiyo kuwa tajiri namba moja sio mchezo. Yaani ndio maana mimi mwenyewe sijaiamini kihivyo. Hata Ommy Dimpoz umeona alichosema, yani ndugu yetu kweli namba moja. Ila mwache afanye kazi ndoto zake. Na sisi tunamwombea, tunaomba uhai. Kama atakuwa namba moja ndo aje atushike masikio, si mlikuwa mniamini.
Yo, subscribe kwenye channel yetu BinaTv ili kuwa kwanza kupata golden infotainment kama hizi. To follow kwenye Instagram page zetu BinaTv. Elnino, that's my name. Instagram ni ELNINO_poison voice. Kinifollow pale utakuwa umetisha sana. Asante kwa time yako.
Karibuni tena.
Shukran.
Nitawaalika sasa, nimekwambia nataka nifanye uzinduzi wa hiyo product, kwa hiyo nitawaalika.
Inshallah.
Haya, karibuni.
Papa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.